Naam, ikiwa bado bonanza la Simba Sports Club linaendelea hapa katika viwanja ama zile fukwe za Coco Beach, ikiwa ndio ufunguzi rasmi wa hamasa kule katika mashindano ya African Football League ambapo Simba atamwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Niko na Kiwale Simba. Uko vizuri?
Namshukuru Mungu bana, niko kama kawaida.
Kama kawaida. Kidogo niseme mbona hujavaa jezi, kumbe Simba Sports Club wewe.
Hii ni Simba Sports Club, unajua hizi t-shirt kama hizi zinanogesha, zinazidi kunogesha chama letu Tofauti fulani hivi.
Tofauti tofauti.
Unajua si wenyewe tuko kiutofauti fulani hivi.
Sawa sawa. Mmeanza na Coco. Coco mmeijaza hii. Mimi kila ninapoangalia hapa naona nyekundu, nyeupe.
Nyekundu, nyeupe.
Shughuli inabaki tarehe 20. Ukiangalia hamasa iko kuelekea tarehe 20, uwanja ule full house unaiona.
Pale tunajaza uwanja mpaka wengine watabaki nje. Kwa hiyo ndio maana nazidi kuambia watu wanunue tiketi mapema ili tiketi zitakapoisha mapema Ahmed Ally atoe taarifa maalum kwamba watu watulie kwenye ma TV waangalie mpira, manake tiketi zikiisha ujue uwanja umejaa full house. Na hatutaki wengine wanunue tiketi ili wakoseshe wenzetu kuangalia mpira. Kwa hiyo tunataka tiketi tuzinunue sisi wenyewe kwanza.
Kumbe kuna watu ambao wananunua yafu ili nyinyi mkose.
Sasa tunaambia kabisa tiketi tunanunua kwanza wana Simba. Tukishaona wana Simba tumetosha, tunaanza kutoa fursa za wao kwenda kuangalia kwenye TV.
Yaani hapo mimi nataka nielewe. Kuna watu wananunua tiketi kabla yenu nyinyi.
Kuna wengine wanataka kununua tiketi, ni wenzetu Kigamboni FC wanataka kununua tiketi.
Kigamboni FC.
Kigamboni FC wanataka kununua tiketi ili wana Simba wengine wasiende kufaidi. Umeona? La sasa tunawaambia tu kabisa kwamba tiketi tunataka tununue wenyewe, hela zao waende wakanunue maji, waweke vingamuzi, wakatuangalie kwenye TV vizuri.
Kwa nini unadhani wao wanatamani wanunue tiketi na shughuli ni ya kwenu nyinyi?
Wanataka kuja kuona mashindano makubwa, mashindano ambao wao hawana hata nafasi ya kuweza kucheza hapo. Kwa hiyo wanataka kununua tiketi ili waje kuangalia. Sasa tunawaambia kwamba waache kwanza wana Simba wote tutoshe kununua tiketi, afu na wao ndo tutawapa fursa ya kununua.
Leo bana Coco Beach na zimecheza zile mechi za matawi. Kwanza we tawi gani?
Mimi niko kamati ya roho mbaya.
Kamati ya Lombaya ambao mmepigwa na Kalume Unstoppable.
Wametupiga Karume.
Mmepigwa kichapo.
Ndio hivyo mpira, unajua mpira unadunda, bahati mbaya tumewaachia achia, lakini tumewaachia achia.
Mmewaachia. Nimeongea na Al-Qaeda anaambia tumefungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penati, kwa hatujafungwa. Nasema hatujafungwa sawa. Baada ya kufika hapa watu ni wengi na hii mlisema ni ya kwenu peke yenu, wengine haiwahusu. Kwa kiasi gani unajivunia hiki ambacho kimeendelea mpaka hivi sasa na ukiona umati wa wanasimba upo wengi hapa Coco Beach?
Kwanza kabisa najivunia uwepo wa viongozi ambao wana akili zenye busara za kutuweza kutuleta beach, kutoa shombo waliotupakaza watu wa pembeni. Tumekuja beach kutoa shombo tuliopakazwa na watu wa pembeni, si unajua? Kwanza uongozi wetu wa Simba kwanza hapo naupa 100% naongezea 10, 110. Umeona? Sasa hapo naenda kuona utengenezaji wa hamasa kubwa linaenda kuenda kutikisa Dar es Salaam nzima. Kuanzia kesho tunaenda kuweka stika zile kila nyumba, kila kona, tunaenda kubandika mpaka kwa wenzetu pale, wakija wakitoa, lakini watakuwa wameshafanyaje? Wameshaona. Kwa hamasa kama inaendelea, wengine wako huko wanaogelea. Huko kote kushajaa, huko beach kushajaa watu wanaogelea. Umeona mpaka ukitazama kule nani kule watu washajaa wamefika kwa sababu ya Simba.
No.
Yaani jambo la Simba uaga, si Simba uaga hatuna dogo.
Wanasema kwamba maji ya bahari huwa yanaondoa nuksi nuksi hivi.
Si ng'ombe tumekuja kutoa shombo tuliopakazwa na watu wa pembeni.
Kwa kumbe kuna vyombo mlikuwa mpona
Na shombo na tupakaza pakaza. Sasa sisi hatutaki lile shombo. Tunataka kwenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Kwanza ni Al Ahly akikaa vibaya tumempiga 4.
Ahli.
Ahly akikaa vibaya tumepiga 4. Akikaza 2.
Kuna watu wanasemaga kwamba sawa Al Ahly nyinyi huwa mnamfunga, lakini kumfunga kwenu huwa ni goli moja, alafu kuna upande wa kwenda kule nyumbani kwao. Lakini slogan yenu hivi sasa ni kwamba mnataka mumtoe Ahly. Kwa kiasi gani nadhani hii kampeni inakwenda kufanikiwa, mnahakikisha mnamfunga Ahly na isiwe goli moja kwa kila siku?
Kwanza inaenda kukamilika kwa kiasi kikubwa sana. Hatuwezi kwenda kushinda goli moja kwa sababu amekuja kipindi kibaya, yani amekuja kipindi kile ambapo Simba anashinda tu. Sijui unanielewa. Kwa kama amekuja kipindi ambacho Simba anashinda tu, tunataka kwenda kushinda afu tunashindilia magoli zaidi ya. Umeona? Kwa goli ambayo tutakazo kumfunga hapa, sisi kule hatuna haja ya kumfunga. Kule tunaenda kushikilia bomba tu mwanzo mwisho. Tunaenda kumwambia kule Kennedy Juma ang'ate ulimi. Ang'ate ulimi ashikilie bomba.
Nikushikilia bomba.
Chameloni ashikilie bomba kisawasawa kule ukuta tunaenda kuweka kule ukuta mzito ambaye tiketi ya Nyayo ameumia.
Na kwani ukisikia zile watu wanavyosema kwamba bwana mpaka sasa hivi Moja ya safu bora za ulinzi ni ile ambayo imeruhusu magoli machache kwa upande wa Mashujaa FC. Nyinyi safu yenu mnasema ni nzuri kwenye kulinda na kushikilia mambo, lakini imeruhusu mabao kadhaa. Hii haikutishi mkielekea katika mechi ya marejano kule Misri?
Huo ni mtego. Mtego huo ambao tunaenda kutengeneza mtego ili wajue kwamba Simba wana uwezo wa kufungwa. Kumbe Simba sisi hatufungiki. Labda niwaambie kabisa, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 14. Leo tarehe 14 tumefunga mipaka ya Simba kufungwa goli na timu ya aina yoyote. Tumefunga mipaka leo rasmi, tumefunga mipaka.
Leo
Simba haifungwi na timu yoyote baada ya kuoga ya maji.
kuoga maji.
Simba haifungwi na timu yoyote. Tumeshaoga maji, tumeshatakata. Zile shombo shombo walikuwa wanatupakaza pakaza ili tuonekane Simba tunaruhusu magoli. Leo tumeenda kufunga mpaka huo, hatufungwi na timu yoyote. Yaani tumeshindwa kushinda, tutatoka draw. Nyau nyau. Umeona, tukishinda goli 3, 4, 5 kuendelea mbele. Na timu nyingine huku, hizi timu ndogo ndogo ambazo tunataka kucheza nazo, tukishacheza na timu kubwa tunawaambia kabisa tunaenda kucheza na timu kubwa Al Ahly au wanaofuata tunaenda kufunga 10, 7, mwisho 6.
Yaani wanaofuata mnapiga trend ya juu ile.
10.
Kwa kwenye ile 5G ile yenyewe mnapanda juu kidogo.
Sisi hatutaki 5. Sisi tuna siku za, yani wiki nzima tunataka kumfunga mtu wiki nzima, siku 7 za wiki.
Hamtaki kukaa pale kwenye 5G.
Hapana, hapo tunawaachia ndugu zetu ambao wameshashinda na wameshinda 5-5 zile, alafu sasa hivi wamepotea wanaenda kushinda 1-1. Walipanda baskeli ya miti tunaita ngongongo. Ngongongo lile.
Walipanda baskeli ya miti.
Ngongongo, si unajua ngongongo ile? Yanachongwa afu unawekwa kwenye mteremko, linaporomoka, linalia kweche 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 kweche. Ndio waliopanda wao wakaona kwamba wamepanda labda Subaru. Sasa sisi huku tumeenda kuchukua baruni, tumetulia kwenye baruni tunateleza tu hivi.
Unasema si unajua kwamba kufungwa mechi moja sio kupoteza ubingwa bwana.
Sisi kushinda wao kufungwa mechi moja ni sawa sawa. Yaani wamepoteza mechi 3 mfululizo kwa sababu tunaenda kuiamini. Tunaenda kuiamini EF walivyowafunga wale. Na wakitia nyayo wakati mwingine kwa EF wanaenda kufungwa tena. Umeona, na wakitia nyayo kwenye mechi nyingine wamefungulia. Unajua, ningeongea kitu kigumu kabisa lakini ngoja tu ninyamaze. Umeona, kuna wenzetu wakifungwa wanakuwa wameshafungwa, wataendelea kufungwa. Ni sawa sawa ukionja kitu unatamani kukifanya muda mrefu.
Kuna mmoja alizungumzia akasema sisi kufungwa na EF ndo ile nyota ya kuchukua ubingwa, yani ndo imeng'aa. Sasa unakumbuka msimu uliopita walifungwa na wakachukua ubingwa.
Tena pale siku ile walikuwa ubingwa upoteze tundu la sindano. Bahati yao wakafungwa goli kidogo na EF, ndio pona pona yao, lakini wangefungwa zaidi ya 2 wangepata kiwewe, tunaita kiwewe kile, wangepoteza ubingwa. Lakini tu niwaambie ubingwa wa msimu huu wasije wakaanza kuminyana wakapata tabu, bora tu wacheze kabisa mpira wa kawaida, kwa maana ubingwa ni wa kwetu. Hiyo swala liko wazi. Robertinho mechi 16 za ligi ametoa draw mechi hizi 2. Hivi nani atakaye kuja mbele kuweza kutufunga? Walikuwa wanasema sio mechi 5, sio mechi 10, pointi 50, goli 30. Yako wapi? Ndio ujue kwamba wanachokisema hakikamiliki.
Sawa, tumalizie mpaka sasa kwenye zile takwimu za ununuaji wa tiketi. Mzunguko wa 40, zingine 30 30, Platinum zimeisha. Kufikia tarehe 20 nadhani kila kitu kwa kipo full house.
Tarehe 20 mbali sana. Nawaambia ndugu zangu ambao hawajanunua tiketi wanunue mapema. Tarehe 20 mbali. Hapa tiketi zikisoma Jumatatu, Jumanne tiketi zimeisha.
Jumatatu zimemalizika.
Jumanne tiketi zimeisha. Yaani zimeisha. Nawaambia tu labda zitakuwa zimebaki labda asilimia 5 za tiketi, lakini asilimia 80, asilimia 90 zinakuwa zimefanyaje? Zimeisha.
Bwana wewe kaendelee kucheza mechi kuna japo nyinyi mnacheza best loser. Wewe kaendelee kule kuwa best loser.
Best loser. Haya bwana.
Huyu ni Kiwale Simba, shabiki wa Simba Sports Club ambaye naye yupo hapa katika fukwe za Coco Beach. Lengo ni moja tu, wana Simba, hamasa inaanzia hapa kuelekea tarehe 20 ambapo watacheza dhidi ya Al Ahly katika ufunguzi wa michuano ya African Football League ambapo mchezo huu utacheza katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 12 za jioni. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo na Justin Kasimba.